Bwana akaniambia hivi. Tena kipindi hicho nimemaliza kufunga ndoa, nimeshona suti moja nzuri, nikivaa hivi napendeza kweli kweli. Ile wiki iliyofuata nilikuwa na kanisa, tukawa tumetembelewa na mtumishi mmoja kutoka Tabora. Bwana akaniambia hivi, mpe suti yako. Nikaa naingia mle ndani, moyo nauma, nikiangalia ile suti moyo nauma. Nikaamua kuchukua nguo zingine nikachukua nguo zingine, suruali na mashati, nikamaliza, nikaenda nikampelekea mtumishi, nikampa na hela, nikampa na kitambaa kashone mwenyewe. Ila anatoka moyo ukauma. Bwana akaniambia hujasikiliza sauti yangu. Ndani ya mwezi mmoja ile suti ikapauka kuliko kawaida. Alafu nikaanza kupita kwenye changamoto ya mavazi. Mungu akaniambia, chukua mavazi yote uliyo nayo yapeleke kwa wahitaji, bakiza suruali moja.